Nakusikiliza.
Mke wangu, naomba unisamehe. Mimi sijui hata nifanye nini ili unielewe.
Una kingine tofauti na hicho? Kama una, naomba utoke.
Lakini
Lakini nini Salum? Hapa ni nyumbani kwetu, naomba utoke. Toka nenda.
Sadi Music. Six Finger.
Star Music.
Mapenzi bwana hayana mwenyewe. Edwin Katunga. Unaweza ukapendwa, Six Finger. Unaweza ukaachwa, unaweza ukapenda, na unaweza usipende. Unajituma unatunza, wenzio wanamchukua. Ona oh, kisha changanyikiwa. Da da di da da da. Na na. Mapenzi hayana mwenyewe, unacheka mwenzio analia, unajisifu umempata mwenzio kakimbiwa, tena analia. Ay, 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 ay.
Mke wangu, habari ya saizi?
Sijaziandika.
Sawa, hujaziandika. Mama Masala, kwenye maisha hakuna kosa lisilosameheka, kwani katika hii dunia mkosefu ni mimi tu, ni wa kwanza mimi tu. Jaribu tu kusema kwamba mavi ya kale hayanuki. Samehe mke wangu.
Umemaliza? Nakuuliza wewe, umemaliza?
Mke, jaribu kuwa mwelewa, ili tutang'ang'ana nalo mpaka lini? Tutaishia wapi? Tujaribu sana kukumbuka yale yaliyo mema, tung'ang'ania kukumbuka tu yale mabaya na makosa tuliyokoseana. Hatutokuja kusameheana tena, kwa sababu mengine yanaumiza. Hem, tuliache basi, nifanye kuwa wako. Mi bado ni mmeo na bado nakupenda. Nitaishije mimi sasa bila wewe? Mi naishije? Nimekuzoea, kumbuka, siwezi peke yangu. Ah. Mke wangu, kuwa basi mwelewa.
Mwelewa. Hivi ingekuwa ungenielewa? Nakuuliza, ingekuwa wewe ungenielewa? Hivi ulikosa nini kwangu mimi mpaka ukaenda kutembea na rafiki yangu? Ulikosa nini? Ulikosa nini? Muone, huna hata aibu.
Katika maisha yangu, katika uhai wangu, kama bado nakuona na bado natembea, sichoki kusema nisamehe. Iwe usiku iwe mchana, kila napopata wasaa, neno langu kwako litakuwa nisamehe. Nisamehe mke wangu.
Aha, unataka nikusamee? Nisubiri hapo hapo. Bahati yako kenge wewe, narukumenye kiru.
Ona oh, kisha changanyikiwa.
Mapenzi hayana mwenyewe.
Mume wangu, nimekusamehe.
Tena analia. Ay, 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 mama. Ay, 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 mama. Nakei. Ay, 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 mama.
Ndoto zingine bwana. Lakini haiwezekani. Kweli? Basi sawa.
Mambo yamebadilika, mke wako ndiyo mke wao, na mambo yamebadilika, mme wako ndiyo mme wao. Usicheke na kima, ukinani utaokota mabua. Usicheke na kima.
Mwanangu, usije ukafanya hicho unachotaka kukifanya. Ujue baba yako alichonifanyia mimi. Kumbuka wewe ndio mtoto wangu wa pekee kwangu mwanangu. Hivyo tafadhali nakuomba usinifanyie hivyo.
Mama, nimesema na nitaendelea kusema, sihitaji kusikia chochote kabla hamjarudiana. Umenipata? Bado siku mbili.
Astani wa mwani nimempata, ananidekeza huyo kaka, naringa sasa ninatamba, nimempata wa mwaka naija. We Juma! Juma!
Abe.
Kwa hiyo Juma, unanipita kama unionea uso mshikaji wangu.
Awe, eti mshikaji wako. Mshikaji wako nani? Mimi siwezi nikawa na mshikaji kama wewe. Kama ungekuwa mshikaji wangu, ungesipo msaliti mshikaji wangu hata siku moja. Yaani wewe ni snitch. Snitch kama snitch wengine. Alafu achana na mimi.
Oya mwanangu, sijakuta hapo John Chambe, umesikia? Sijui unanielewa. Sikia, sasa nenda kaambia rafiki yako nataka kuonana naye, umesikia?
Hapo ndo umenena.
Au sio?
Sawa, taarifa nitamfikishia.
Fresh mshikaji wangu.
Haina noma.
Hasa upate anayekuelewa, kupenda raha, hasa upate anayekuelewa, kupenda raha, hasa upate anayekuelewa, kupenda raha, hasa upate anayekuelewa. Tunapendana, tumefanana, hakuna matata.
Mume wangu, nimekusamehe.
Umenisamehe?
Ndio.
Au naota? Hebu nipige kofi.
Kwa nini sasa nifanye hivyo?
Wewe nipige tu.
Tamko nipige kofi. Kwenye akili yangu nilihisi kama ni njozi inanirudia mara ya pili. Umenisamehe kutoka moyoni au una malengo yako? Nakifahamu kichwa chako na yafahamu maamuzi yako.
Hapana mume wangu, mimi nimeamua nikusamehe ili kwa ajili ya mtoto wetu, ili kumpa furaha mwanetu.
Akili oh, akili, akili wewe, akili. Masala masala, masala wewe, masala. Hata mambo yaloshindikana unatumia akili. Kujenga na kubomoa unatumia akili. Mambo yaloshindikana unayatatua akili. Mambo yaloshindikana unayatatua. Masala, oh masala, umeshindikana, umeshindikana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mama, na hii ndiyo salamu yangu ya mwisho kwako. Hautakuja kuniona tena. Ukiniona basi niite mbwa. Na kama endapo utaona vitu vyangu humu ndani, iwe nguo aidha viatu, naomba uvizike. Yaani chukulia kama vile nimeshakufa.
Haya mwanangu, nenda salama, safari njema.
Mama, naomba ukanionyeshe kaburi la babangu.
Sawa, nitakupeleka.
Sio sawa mama, utanipeleka. Twende nipeleke sasa hivi. Maanake nimechoka na ntantalila zako za kila siku. Mama, maanake kila siku unasema hivyo hivyo, nitakupeleka nitakupeleka. Na sioni kinachoendelea. Mama, sasa nimechoka na maneno yako. Naomba uniambie kitu kimoja. Unanipeleka ama unipeleki?
Halima, unataka kunipanda kichwani? Nakuuliza wewe. Sasa nikuambie kitu. Mbuzi ni mbuzi tu. Hawezi kubadilika akawa ng'ombe au simba. Umenielewa?
Hakika umerudisha furaha yangu. Japo sifahamu changamoto ilikuwa ni nini.
Mwanangu, baba yako ana mtoto mwingine.
Lakini Waswahili husema tanda hakizai haramu. Yuko wapi huyo ndugu yangu nimuone?
Si unamkumbuka yule rafiki yangu Mama Halima?
Ndiyo.
Basi Halima ndio mdogo wako.
Amani, labda tufanye siku nyingine. Siko sawa, ninaumwa.
Yaani dakika mbili tu mwanangu. Mimi nilikuwa nakufuatilia kinaka ubaga. Mpaka umeingia humu ndani. Yaani dakika mbili tu kuingia na kutoka mtoto tayari kashatoka. Mwanangu. Hao ndo wale wa kimoja chali, kashalala. Ah, wewe mwanangu sio mzima wewe. Wewe sio mzima. Unaniaibisha mimi mwanangu. Dakika mbili. Mtoto kashachomoka. Dakika mbili hizi mbili dakika. Mtoto kaingia na kutoka. Ah, wewe sio mtu mwanangu. Wewe sio mtu wewe. Wewe utakuwa unaumwa wewe. Wewe sio mzima kabisa. Ngoja nikupe namba ya Dr. Mwaka. Nikupe tu namba ndugu yangu katibiwe. Dakika mbili. Dakika mbili mimi siwezi. Dakika mbili mtoto kaingia na kuchomoka. Ah! Ah, wewe hamna kitu mwanangu wewe.
Nimefurahi sana. Hakika mmenifurahisha sana.
Baba, kwa nini uliamua kufanya hivyo? Ona sasa, kumbe Halima ni dada yangu.
Wewe vipi? Mbona kama vile una mawazo hivi? Au leo jana ni?
Ba. Yaani mwanangu wewe acha tu.
Sawa, tuachane na hayo. Nimekuja na taarifa njema.
Vipi hiyo?
Halima anataka muonane na wewe. Sasa kazi kwako.
Yaani mwanangu haiwezekani. Hapo ndo basi tena.
Kivipi?
Halima dada yangu.
Hebu acha basi utani wako mwanangu. Mwaka vile kuja kumtania hapa.
Yaani baba kanifelisha sana mwanangu.
Da. Kumbe yule mzee naye ni kilumbulumbu. Da, kuda dadeki. Mlumbuaji hatari mwanangu. Lakini ningekuwa mimi ningelumbua tu hivyo hivyo. Kuda dadeki. Da, nitaachaje mali mimi huyo? Da.
Haina jinsi. Itabidi nimrudishie ndoa yake.
Kuda dadeki. Walai.
Halo. Baba Halima, uko wapi?
Nimekumisi kipenzi changu, nimekumisi sana. Vipi leo babangu? Na tukaonana.
Masala masala, masala wewe masala, hata mambo yaloshindikana unatumia akili kujenga na kubomoa, unatumia akili. Mambo yaloshindikana wewe unayatatua akili. Mambo yaloshindikana wewe unayatatua masala,